Oa bonge. Familia.
Oa nani?
Kojo. Oa nakuomba kwanza mara moja kwanza. Ah. Oa, vipi bonge?
Oh.
Ah, fresh familia.
Ile ile.
Ah, kama kawa ndugu yangu. Eh, bwana, ndugu yangu mimi kichwa kwa kweli mimi nina shida.
Niambie. Shida gani? Yaani kitu gani?
Shida yenyewe mwanangu kuhusu mazingira ya Kau.
Kafanyaje?
Wangu mimi nilikuwa zangu na Kau kule chini kwenye mkorosho kule. Mwana bwana nimechuli naye Kau. Dakika mwisho akaja mamake mkubwa. Kufika pale mwanangu hajauliza. Makofi mikofi kanipiga mwanangu, unajua kanicharazia. Kanipiga monga mikofi mwanangu afu mbele ya yule manzi. Unaona? Sasa kia nikiangalia kosa mimi silioni. Unaona bwana? Sasa nikaa nimesikuti sasa mbaya zaidi sasa. Amempiga yule binti vibaya mwanangu afu kaondoka naye. Yaani sijui hali yake yule binti mimi sijui.
Je, mwanangu unazungumza. Hivi hata ungekuwa wewe yule ni mwanao afu namkuta katika hali hiyo, ingekuwaje?
Sasa mimi nazingua nini mwanangu? Wewe mwenyewe unajua mazingira mimi ninavyomuelewa Kau. Mimi Kau nampenda mwanangu. Sio kama nafanya vile labda na mimi Kau nampenda. Tena muelewa kweli kweli yani. Mimi hapa sijawahi kuona mimi mtu kama Kau.
Sawa, sikatai kama Kau unampenda, lakini yule kumbuka ni mtoto wa kike na unapaswa ufuate sheria na taratibu za kwao. Kwanza ni yule sana familia yake. Eh?
Mimi hilo naelewa vizuri tu. Alafu sasa mimi mbona nishakubali kila kitu. Nimekubali hadi mimi kumuoa. Yaani niko lazi kabisa nipeleke mahali pale nioe. Lakini cha ajabu ndugu yangu, wale wana yaani kuna kitu ambacho nakisikia wana ugomvi baina ya familia yao na familia yake. Lakini sasa mbaya zaidi, kwa nini wao hawahitaji mimi nimuoe hilo? Kwa sababu mimi naona ugomvi wao hauhusiani na mahusiano yetu sisi.
Wewe ulishawahi kukaa na familia yako ukaiuliza tatizo nini?
Hapo mwanangu.